Yes, kutoka Mlimani City tuko na Dr. Kumbuka, mtu mwenye shughuli yake na jambo limekuwa jambo kabisa. Hongera sana.
Asante.
Nadhani uliwaahidi siku ile pale.
Ya, niliwaambia kwenye press conference kwamba itakuwa ni siku ambayo ya kihistoria, na mimi sio mwongeaji, nyinyi wenyewe ndugu zangu waandishi wa habari mmeona historia ya leo ilivyoandikwa. Mtaona jinsi gani tumefanya utofauti kwamba kibao kata watu ambao wanachukulia poa kama burudani ya Kiswahili, lakini imepelekwa kwenye hadhi kuletwa ndani ya Mlimani City.
Ndugu yako bwana Harmonize, nadhani wewe umekuwa ni mtu wa karibu sana. Tunaona penzi limekuwa shata shata Zanzibar huko, watu wakawa wana ball kama watu wengine wakawa wameweka comment kwamba bwana, sasa hivi mbona penzi kama limerudi kwa nguvu sana. Kumbuka huyu hapa neno gani la kutuambia?
Hali kama mlivyoiona na nathibitisha mimi nikiwa nimeongea na Kajala mwenyewe. So hata ningekuonesha chati zetu na Kajala, mimi nilimuuliza nikajua ni story au labda kutrendisha ngoma mpya yake Harmonize na Mbosso, lakini nimekuja kuona kitu ni reality. Na harusi soon, hiki kitu ambacho nimethibitishiwa na Kajala, na mimi nikiwa kama unajua Kajala mtu wangu karibu sana, tunaongea vitu vingi. Mimi napendaga kuongea vitu kwa uthibitisho. Leo tu katoka kunipigia Kajala hapo, utamuona, mimi siogopi.
Hebu leo tuonyeshe ndugu yangu.
Utaisoma hapa kama unajua jana. Huyu nani?
Kajala Masanja kweli kabisa, naona kabisa call hapa ni yeah.
Ameniambia sio. So mtu wangu. Kwa hiyo na amenithibitisha kweli na penzi na Harmonize lele lele, penzi limerejea kama vile maji ya kilikuu. Maji yamerejea, ndio penzi la Harmonize na Kajala limerejea. By the way, nimemwona ndugu yangu amechagua sehemu ya furaha anayoitaka. Kwenye maisha mimi simuingiliagi mtu kama anachagua sehemu yake ya furaha. So nilipata maswali mengi na ndio maana nikaongea naye muda mrefu. Lakini mimi naangalia furaha ya mtu ambayo anaitaka. So ukimwangalia Harmonize kuna kitu alikuwa na miss. Afanye yoyote ila kuna miss, kuna vitu ambavyo alikuwa hawezi ku disconnect. Unaona vizuri eh? Kuconnect, alikuwa na disconnect. Kwa hiyo ukimwangalia Kajala ulikuwa unamuona kama vile hayupo, lakini unaona kwa uwiano wao umerudi sasa. Nchi nzima inaongelea wao. Kwa hiyo kwangu mimi nasema nawatakia kila la heri, na ndoa naijua siku gani, sawa, na itafanyika wapi najua. Na leo tu nikupe habari, leo tulikuwa siku ya kwenda kupeleka mahali Kimara. Nakupeni hizi exclusive ambacho hamna mbea yote anajua. Sawa, mimi nikwambia ni mimi. Kwa sababu jamu langu ningekuwa Kimara napokea mahali kama mkaja wa kaka kutoka kwa Kajala. Kwa hiyo mambo mazuri na I hope ndoa itapita muda mrefu na Kajala pale mjamzito. Asanteni.
Ya, Kumbuka hili jambo mbona kama unatushtua.
Nimemaliza hivyo. Paula fanya nini? Sasa flyer mamake atampa. Paula si mtoto.
Mtoto.
Hapana, mbona yeye amechagua flyer kwa Mario?
Lakini inaonekana kama ndio kikwazo.
Paula ana kikwazo. Paula hawezi kumwingilia mamake. Yeye anachoangalia tu flyer mamake. Paula ana shida. Unamwona Paula ana shida? Paula material katulia na Omari, amwache naye Kajala na Rajabu, maisha yaendelee. Ana shida. Amala ana shida. Mke wangu mwenye atakuoa ana shida. Kwa hiyo wala hamna shida.
Kumbuka Harmonize anaonekana akiwa na Kajala kuna vitu vingi vya muziki vinakuwa vinapanda sana.
Vinapanda na anaenda.
Na watu wengi wanasema nyota ya Harmonize na Kajala zinaendana sana. Unaweza ukatia neno kwenye hili?
Nyota ya Kajala ni kubwa kuliko Harmonize. Harmonize hana nyota hiyo. Nyota yake ya miogo kupendwa na wanafunzi. Nyota ya Kajala ni kubwa. Ndio maana unamwona anaenda, anarudi kwa Kajala. Anajua hili ndio daraja.
Nyota ya Harmonize
Nyota yake ya miogo kupendwa na wanafunzi. Ajifanya nini? Kajala alimove maisha yake. Gari ukuona aendesha gari nzuri. Si tuliona? Sasa kwa kula bata. Wala sema tu nikwambie hivi. Wawili wakipendana adui hana nafasi. Wale wanapendana, tuache unafiki, wanapendana kweli na wanatakana kweli. Na kila mmoja anapata hisia akimwona mwenzake, anapata mchecheto. Unaona vizuri eh? Anapata msisimko, anapata andas. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bwana Rajabu kote kwa anapita, lakini alikuwa apati kufika mlima Kilimanjaro kwa bibi Kajala. Bibi Aisha jina jipya hilo. Na wamesema ala niache bwana.
akashapewa jina. Anaitwa Bi Aisha sasa hivi.
Bi Aisha.
Na leo bwana tumepata surprise kubwa sana ya chakula ambacho chakula cha Kiswahili. Kumbuka mimi sitaki niwaeleze Watanzania, lakini mimi binafsi nimeenjoy sana. Chakula cha Kiswahili.
Mimi kweli swala la chakula ndio nafungua buffet. Hicho kutana nacho Mungu anajua. Mariam na Kitasa, shikamoo.
Kumbuka hii imekuwa ni Kiswahili zaidi kwa sababu mimi binafsi na ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu tulifika kwenye buffet.
Yeah. Tukajua kufanya mnapata pilau, mmezoea mapilau. Bwana, mimi kweli kabisa, mimi niwaambie kitu kimoja kizuri. Mariam Chozi na Kitasa wanawake kujiita majangili. Chakula kilikuwa kingine ambacho mimi nilikuwa najua na kuta chakula kingine, ila kukuta spidi na aid office. Shikamoo.
Umechoka.
Shikamoo.
Yeah. Okay, utofauti wa shughuli ambao tumeona umefanyika hapa Mlimani City, lakini watu walikuwa na comment kwamba leo kulikuwa na shughuli nyingine ambayo inafanyika, ndugu yetu ambaye mimi sipendi kumtaja sana, lakini tumeona baadhi ya clip naye zinatembea akionyesha naye kama ametoka kama na machozi huko aliko.
Machozi ya nini?
Sijui alikuwa analia kwa furaha, sijui labda alikuwa anaona kitu gani.
Mimi sijamuona, labda mtu analia kumbe labda amekata vitunguu maji vimeingia kwenye macho. Mimi sijamuona, lakini mimi najua jambo liko Mlimani City na jambo nadhani niseme yake jambo liko kwa ukubwa na limeenda kwa ukubwa. Umeona umati, umeona jinsi gani, na ni wa promise kwamba tunaenda Dodoma, mambo Dodoma, Mwanza, Mwanza Arusha, Mwendelezo.
Kwa hiyo ni mwendelezo.
Lazima Waswahili wenzetu wa Dodoma wanayotazama kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo ziko hapa, media mbalimbali, aweze kuona nao burudani ambayo iko inaendelea Mlimani City.
Kumbuka hakuna taratibu zozote labda za kumuita Chioma na kumjoin kwenye hili kwa sababu ni familia, unajua. Naye ni Mswahili mwenzenu.
Sasa mimi sio mimi kitu ambacho nilikuwa naangalia, labda nikueleze, sio mtu wa karibu kwangu. Mimi nilichokuwa nakiangalia ni sitaki kuingilia vitu vyao wao wanawake. Why, kwa nini tumefanya Mlimani City? Kwa nini kibao kata cha ukata mwaka? Kuna mambo mengi yametokea mwaka huu, unajua eh? Lakini tukasema hapana, yote kwa yote Mwenyezi Mungu anatupenda, bado tupo na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. So tukasema tuwezi mwaka huu kumaliza hivi hivi, lazima tufanye kitu ambacho kitatufanya tufarijike. So haikuwa siku nyingi, lakini zilitutetemesha. Kwa hiyo mimi kwangu na kibao kata kwangu kwamba vile siku kusema kufunga mwaka, tumefunga mwaka, tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, lakini bado nchi yetu iko salama, ina amani na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo sababu ya kumweka hii shughuli ni ya kwangu. Sababu ya kumweka Mariam Chozi na Kitasa, Mariam Chozi alienda kutunza milioni 17 na iPhone 17 wakati mwenyewe ana iPhone 15. Mimi nikaipenda hiyo story, nieleze leo. Kwa hiyo nimeona huyu mtu gani wa ajabu, yeye anataka kutoka 17, yeye mwenyewe ana 15. Kwa hiyo nikaona kwangu mimi that story. Na akaingiaje Kitasa? Kitasa akampelekea tuzo Mariam Chozi ya mtunzaji bora wa mwaka.
Bora wa mwaka.
Kwa hiyo mimi nikasema hapa kuna kitu tukifanya hiki na hiki.
Kuna kitu.
Kwa leo hii ilikuwa ni usiku wa tuzo ndani yake, ambapo Mariam Chozi anasherehekea nini? Tuzo.
Anasherehekea tuzo yake.
Tukasema hapana, ukisha unasherehekea tuzo, kwa nini ufanye kwa udogo? Bora tufanye kibao kata cha kufukata mwaka. Ndio sababu hiyo.
Hongera, hongera sana.
Shukrani sana.
Idea nzuri sana.
Yeah. Lakini story yao ndio imeleta hiki kibao kata.
Okay.
Sio mambo yao, sio na wewe dada sio mtaja, mimi sitaki kuyajua, ila story ya wao kwenye matuzano ndio imeleta hiki hapa leo.
Lakini unatamani ili bifu ambalo watu wanalizungumza liweze kuisha. Unatamani
Mimi sitaki kujua vitu vya wanawake, mimi siviingiliaji. Wakiuana, wakirogana, wakitana kuchifu, watajua wenyewe na laana zao. Mimi siingiliagi hivyo vitu. Mimi binafsi tu ninachotaka maisha mengine yafanye nini?
maisha mengine yaendelee.
Yaendelee. Yeah.
Sawa.